Karibuni ngani.
Hata usiondoke. Tutaongea hivi hivi. Hivi wewe unajiona wewe ni nani? Umekuwa nani hapa kijijini? Yaani mpaka inafika stage unatugombanisha na wazazi wetu. Eti kama wewe umeamua kwenda kwenye huo msitu, si uende mwenyewe mpaka uongee. Eti mpaka utangaze, mpaka ufanye mpaka utugombanishe na wazazi wetu. Hadi inafika wakati tunafukuzwa nyumbani, naonekana kama sisi yani hatuku company. Umeona? Kama unahitaji kufanya hiyo kazi, nenda mwenyewe. Usibaki unaongea ongea unakuwa mtaani.
Pia wewe ni ushirikina au ni kitoto cha mizimu? Kitoto kidogo unaanza kufuatia mambo au mambo ya babu, au zama hizo zishapita kitambo sana. Kitambo sasa kama babu huko wewe nani wewe? Mtoto mzuri wewe afu unaanza mambo ya kishirikina. Sio kama kumetumwa sijui. Haya, umeenda umeitangaza tangaza kwa shujaa twende. Haya, amefukuzwa nyumbani mwenzi. Umefaidika nini? Unapata faida gani? Huo ni ushamba huo. Inukeni, mji unakuwa saa hizi, tubadilike.
Au mambo nao yaamini ni ya kichawi. Inaonekana wewe mwenyewe ni mchawi. Sijui umelisishwa na nani, mtoto mdogo. Alafu unavyofanya sivyo. Shujaa wajitangazi. Kama umejiona wewe ni shujaa, umeshatosha. Ungefanya tu mwenyewe kimya kimya. Ya nini uanze kutangaza? Angalia sasa umeenda kutugombanisha sisi na wazazi wetu. Utatulipa nini wewe? Inasikitisha sana. Sasa unaofikia wewe hadi utakavyozeeka si utakuwaje? Utakuwa bomu la kijiji wewe. Huo ni upuuzi. Acha kutuletea mambo ya kizamani.
Yefat, mbona siku hizi sikuelewi wewe, una nini? Alafu saa hizi umekuwa ni adimu, umekuwa mbali sana na mimi. Una shida gani? Halafu mbona hujaniletea?
Kitu sichokijua, nilikuwa busy shambani. Alafu mbona mimi niishampa Nuru toka muda au kukufikishia?
Ulimpa Nuru? Ulianzaje kumpa Nuru? Ikiwa uko unajua mimi Nuru sipatani kabisa. Na umesahau siku ambayo tumekutana naye nimemkwepa kabisa. Yaani simpendi na namchukia. Ninachohitaji unipe.
Au mambo sijui nyinyi hampatani. Sijui imekuwaje kwaje, mimi sikuyajua. Mimi nilimpa nikitegemea atakupa. Kwa hiyo sidhani kama tunadaiana.
Yaani hayo mimi siyajui. Ninachojua mimi nakudai.
Sasa wewe Ene. Sawa, mimi nitaenda nitaichukua nitakupa. Ingawa mimi nadhani Nuru kakupa. Sasa Nuru kwa hiki ambacho amenifanyia amethibitisha kwamba yeye sio mwaminifu, maana nimempa muda sana. Yaani nimempa muda. Yaani kitu sichokijua. Siku ile tunaongea, siku inayofuatia nikawa nishampa. Kwa hiyo kama hajafikisha ameonyesha kwamba yeye sio mwaminifu.
Kaka, kumbe upo huko.
Wewe umefuata nini? Unajua ndakupiga wewe. Nini kimekuleta huko? Hebu toka nenda nyumbani kabla sijakufuata. Toka. Mtoto vingine sijui vikoje.
Ila sawa, unaitwa nyumbani.
KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU.
Bibi, naomba ruhusa ili niweze kuingia kwenye msitu wa Lugoba.
Mimi siwezi kutoa ruhusa ya kuingia kwenye msitu ule. Ule msitu ni hatari sana mwanangu. Nakuhurumia. Huwezi ukatoka, wanaoingia wote wanakufa.
Lakini bibi, mimi nahitaji kuingia kwenye msitu wa Lugoba ili niweze kuokoa na kijiji, nimuokoe pia na mamangu.
Kama umechoka kuishi mwanangu, naomba utafute njia nyingine ya kufa. Na kuonea huruma. Bado mtoto mdogo, tunakuhitaji.
Lakini bibi, naomba unisaidie.
Nionyesheni njia ili niweze kuokoa na kijiji, nimuokoe pia mamangu. Mamangu anaumwa sana, hali yake ni mbaya.
Sasa wewe unapenda kuokoa mama yako halafu wewe ufe? Wewe ujipendi, maana utaokoa mama halafu wewe unakufa.
Nitakuwa na mchango gani kwenye kijiji kama sitaweza kumuokoa mamangu na kuokoa na kijiji pia?
Bibi yako nimekomaa. Ninapokuambia hivi ni onyo la mwisho. Usiingie kwenye msitu ule.
Bibi, naombeni mnionyeshe njia ili niweze kuingia kwenye msitu wa Lugoba. Naamini mimi ni shujaa na na uwezo wa kuingia kwenye msitu wa Lugoba nikachukua dawa na nikatoka nikiwa mzima.
Nuru, hivi wewe una shida gani wewe bibi? Mbona vijana wa kiume wengi wapo hapa, sijaona wanafanya vitu kama vikubwa kama hivyo wa kuingia kwenye msitu wa Lugoba. Wewe umefikiria nini mpaka unafikiria vitu vya kuingia kwenye msitu ule? Unamtishia mwanangu na kuonea huruma. Hebu jionee huruma na wewe kama ninavyokuhurumia mimi.
Bibi, mimi nimejichunguza na nimejiona kabisa nikiingia kwenye msitu wa Lugoba naweza nikachukua dawa nikatoka. Na hata kama kutakuwa na wadudu wa hatari nitapambana nao. Nitapambana ili niweze kuokoa kijiji. Nikiokoa kijiji, mimi hata nikifa, lakini nitakufa nikiwa nimeshaokoa kijiji. Naomba nisaidie bibi yangu.
Kama nilivyokuambia bibi yako, ule msitu wa Lugoba una heshima yake. Naomba uogope sana mwanangu. Ogopa kifo. Mimi bibi yako hapa naumwa, lakini naogopa sana kufa. Nuru, hebu tafuta njia nyingine bwana. Mmenielewa?
KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU. KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU.
Kwa nini swala la mimi kwenda kwenye msitu wa Lugoba limekuwa na vipingamizi sana? Nimeenda kwa bibi, bibi kanipatia maneno ya vitisho na amenikataza sana. Lakini sipaswi kukata tamaa. Itabidi nimtafute mzee mwingine mwenye busara ili aweze kunisaidia.
KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU uwa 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 uwa.
Mwanangu Nuru, najua mimi mama yako naumwa sana. Najua mwanangu ni mpambanaji. Mimi mama yako ninaumwa na kwanza nimechoka. Pambania kijiji, usinipambanie mimi.
Lakini mama, usikate tamaa. Mimi nipo kwa ajili yako. Naomba usikate tamaa mamangu. Bado nakuhitaji.
Hapana mwanangu Nuru, najua pambana, ni mpambanaji sana. Hebu pambana kwanza na kijiji. Mama yako nimeshakata tamaa.
Hapana mamangu, usikate tamaa. Usiwe na imani ambayo inaweza kukufanya ukate tamaa. Mimi na imani nitaenda nitatafuta dawa, pia nitakuja nikutibu mamangu na nitaokoa kijiji changu. Naomba usikate tamaa.
Lakini mimi nimeshakata tamaa mwanangu. Pambania kijiji.
Hapana mamangu, usikate tamaa. Mimi nipo kwa ajili yenu. Nitapambana kwa ajili yako, pia nitapambana kwa ajili ya kijiji changu. Naomba usikate tamaa mamangu kipenzi. Bado nakuhitaji kwenye haya maisha. Nahitaji sapoti yako na nguvu yako mamangu. Naomba unitie moyo mamangu.
Mwanangu, najua wewe ni mpambanaji. Kwanza ni shujaa. Unaweza kupambania. Hebu nakuomba mwanangu, pambana. Pambanie kwa ajili ya kijiji kizima. Usikate tamaa kwa ajili ya mimi mama yako.
Sawa mama, nakuahidi.
KALUMUNDU uwa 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 uwa.
Hapana babu, najua kuna kitu unanificha. Nahitaji kujua ili nijue naanzia wapi kuokoa kijiji changu.
Sawa mjukuu wangu, nitakwambia. Zamani kwenye kijiji hiki walikuwa wanaishi wazazi wetu. Pia kulikuwa na msitu. Wazazi walienda kutambika, msitu ulikuwa unaitwa Lugoba. Lakini katika matambiko yao kuna vitu walikosea. Baada ya kukosea, uzima wa kijiji na wanakijiji ulifungiwa huko huko. Na msitu huo unaitwa Lugoba. Msitu huo hauingiliki, haujaribiki. Kila aliyeanza kuingia kule alipotelea huko huko.
Sasa babu, nimefurahi. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nataka kujua. Ila babu, nahitaji unionyeshe njia ili niweze kuingia kwenye msitu wa Lugoba, niweze kuokoa kijiji changu na mamangu pia anaumwa sana. Naye nataka nimuokoe.
Usisubutu, usije kuingia huo kwenye msitu huo. Kuna mambo ya ajabu, kuna manyoka na mambo mengi, utapotelea huko huko babu.
Hapana babu, mimi ni shujaa wa kike ambaye najiamini, najitambua pia. Nahitaji unionyeshe njia ili niweze kuokoa na kijiji.
Watu wengi walipotelea huko, unaweza ukasababisha matatizo yakawa makubwa hapa kijijini.
Babu, niamini mimi, naweza nikafanya kitu kwa ajili ya hichi kijiji.
Mimi sikusaidii lolote, sikuonyeshi njia, kwa sababu nikikuonyesha njia ukienda kule itakuwa nikusababisha kifo, unaenda kupotelea huko huko.
Hapana babu, niamini mimi, naweza nikafanya kitu ambacho wanakijiji wengine walishindwa kufanya. Ni bora kufa kuliko kuishi huku nikiwa naogopa. Mimi nakuahidi nitafanya kitu kwa ajili ya kijiji. Naomba unionyeshe njia.
Nadhani nimemaliza, naomba uondoke.
Hivi mimi nitajihitaji kijana ambaye nina mchango kwenye jamii na wakati sitaki kupambania kijiji changu. Nitapambana mpaka mwisho, yaani nitapambana mpaka pumzi yangu ya mwisho. Nitafanya juu chini nijue namna ya kuingia kwenye msitu wa Lugoba. Wakati mwingine njia ya matumaini hupitia kivuli cha mauti, lakini moyo wa kweli hauogopi giza. Nipo radhi kupambana na kila changamoto, sitojali hata uhai wangu ukitoweka.
KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU uwa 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 uwa. KALUMUNDU.